Wadau wa utalii wa ndani na nje ya nchi wameshauri serikali, taasisi mbalimbali hususan zinazojihusisha na utalii pamoja na jamii kwa ujumla kuongeza jitihada za kuhamasisha utalii wa ndani kuanzia ngazi ya kaya na shule za msingi ili kuwajengea watoto msingi mzuri wa kuthamini na kutembelea vivutio vilivyomo nchini. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Wadau hao 39 wa magereza ya utalii wametoa ushauri huo wilayani Moshi wakati wakikabidhiwa vyeti vya kupongezwa muda mfupi baada ya kushuka kutoka mlima Kilimanjaro ambao waliupanda kwa lengo la kuhamasisha utalii wa ndani na kusema kuwa kunahitajika elimu na hamasa kwa jamii ili ione umuhimu wa kutambua na kuthamini rasilimali walizo nazo.
Kwanza nitaanza na wazazi ili watoto wao hao ambao wako primary level waanzie pale utalii, ili watoto wakiendelea kuwa watakuwa na ile tabia ya kutalii, hivyo basi watakuwa na ufahamu zaidi kuhusu mazingira yetu.
Tumegundua kuna watu wengi ambao wana interest ya kupenda kwenda kwenye vivutio hata kupanda mlima kama tulivyopanda vya utalii, lakini hawana namna ya kuhamasika.
Mrakibu msaidizi wa jeshi la magereza Deodatus Kazinja amesema wameridhishwa na huduma zinazotolewa na KINAPA katika hifadhi hiyo.
Miundombinu kwa ujumla naweza nikasema kwamba ni mizuri, kwa maana ya kwamba inatuwezesha kwenda kufika tunakokwenda na kurudi kwa sana, kwa sababu dhamira ni ya kiutalii zaidi. Hatutarajii kwamba tukute lami kwa sababu tunapita milimani.
Katibu tawala wa wilaya ya Moshi Bi Remida Ibrahim na mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro KINAPA Erastus Lufungulo, licha ya kuwapongeza askari wa jeshi la magereza kupitia kikundi chao cha magereza utalii, wameshauri jamii kuiga mfano huo na kusema kuwa wasidhani kuwa utalii mpaka waende nchi za nje.
Kwa sababu watu wengine wanaona vivutio ni kwenda nchi za Ulaya huko, lakini kumbe ndani ya nchi yetu ya Tanzania kuna vitu vingi ambavyo vingeweza kutembelewa na watu wakajifunza, kwanza wakaongeza kipato cha nchi yetu kama uchumi.
Lakini utalii ni sehemu ya starehe ambayo haina hasara. Kustarehe kwa kutalii sana sana ni kuongeza afya yako, kwa sababu unaingia kwenye mapori yetu, kwanza akili yako inapumzika, unajisikia furaha, maanake unajenga afya yako, lakini akili yako inatajirika.
Nikiripoti kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe, Channel 10.